Isaiah 53. Lakini kwanza tuanze hapo 52. Na tunaanza pale mstari wa 13. Hapa ni habari ya Yesu Kristo na ni Isaia anapeana ile habari. Ndio kufa kwa Yesu Kristo kulitabiriwa na wengi. Lakini nataka tujue vizuri vile neno la Mungu linasimama na kutu encourage. Bwana Yesu asifiwe. Hata ni vyema hiyo chombo ikiwa imenyamaza, ndio kila mmoja aweze kusikiza neno la Mungu. Maandiko inasema hivi, mstari wa 13, Isaiah 52. Tazama mtumishi wangu atatenda kwa hekima, atatukuzwa na kuinuliwa juu na kukwezwa sana, kama walivyokuwa wengi walioshangazwa naye, kwani uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake kuharibiwa zaidi ya mfano wa mwanadamu. Hivyo atayashangaza mataifa mengi, nao wafalme watafunga vinywa vyao kwa sababu yake, kwa kuwa yale ambayo hawakuambiwa watayaona, nayo yale wasioyasikia watayafahamu. Nataka kusema aje? Mungu ndiye anasema mtumishi wangu atatenda. Tazama mtumishi wangu atatenda kwa hekima, atatukuzwa na kuinuliwa juu na kukwezwa sana. Yesu Kristo. Habari ya Yesu Kristo, kama mnajuanga na wale wanameona sinema ya Yesu Kristo, kwa wale watu wameact ile mchezo kama Yesu Kristo. Sasa zingine inahuzunishanga sana. Na mimi naweza kukuambia kitu moja. Kuna watu wanasemanga, I wish I was there. Mimi singemkana Yesu. I wish I was there. Mimi ningemulilia nikijishikanisha na miguu yake. Ni uongo mtupu. Saa hii ako katikati yetu. Nilikuwa ninapita hivi kwa simu. Nikaona katoto kadogo sana. Kadogo kanajua kuongea. Elevator imejifunga. Na kweli hakuna mtu anaweza akamsaidia. Sijui kama mliona hiyo kitu. Mliona? Katoto kakawa na imani ya juu. Ni CCTV inaonyeshana. Kakaanza kumwambia Yesu, I know you are here. I know huwa unanitendea hata kama sijakuomba. Please, nifungulie hii elevator. Open it for me, Jesus. Please help me. Yale maneno elevator, Yesu Kristo akasikia. Ikajifungua. Sasa ukienda pale kwa comment, watu wengi wanasema nitaka niwe na imani kama unataka uwe na hiyo imani. Ni nini hiyo umeshawaipata huko? Sasa zingine hata unaweza kuanzika bure. Ati watu sasa ndio wanaongea. Hey, Mungu anasikianga sana maombi ya watoto, sijui hiyo imani ya huyo mtoto initendee, sijui. Imani iko na mtoto mdogo. Hizo vitu za zingine napatananga nazo. Unapata mama ya mtoto amegonjeka to an extent, anakufa. Katoto kanaita jina la Yesu. Kanamwambia, heal my mother. Jesus, I know you can see me. I know you can hear me. I know you are here. Na siwezi kukuona but you can see me. Naomba amsha my mom. Mom ameshaisha pumzi, sijui ni hewa, ni kukufa anakufa. CCTV ndizo zinaonyeshana. Na kwa kweli kitu kidogo tu kanakimbia, sijui ni maji kalichukua tu kupatia, kakanaombea ile maji. Yesu Kristo saidie hii maji. Ingia kwa hii maji, mama akikunywa amke. Maji tu kutoka tu kwa tapu na mama anaamka. Kwani wewe ni nani? Na watu sana sana wakiona mtoto mdogo akicheza keyboard ndio watavuma kwa hiyo crusade, ndio ni mtoto mdogo anacheza. Wakiona katoto kadogo kanahubiri, hiyo kanisa itajaa, na wamekuja kwa sababu ya huyo mtoto. Hawajakuja kwa sababu ya Yesu. Wakiona mtoto mdogo tu.
Ama jambo limefanyika, ama mtoto mdogo tu hapa Kiganjo ainuliwe tu wa kuombea watu, be healed, Bwana pona. Kataanza kuambiwa si ufungue kanisa na tutakuwa washirika wako. Juu amekuja juu ya hiyo mtoto mdogo. Wao hawaoni kuwa Mungu anaweza akawatumia. Maana walimkataa kitambo. Si ati wamemkataa ati saa hizi. Hata ukisikia mtu akisema vile watu walitesa Yesu hiyo wakati, I wish I was there. Hata saa hii uko there. What are you doing? Yesu bado anakuita. Na ndio unasikia mtu akikwambia kwamba ningekuja church lakini mambo ni mengi, pastor napitia changamoto. Yale tunapitia na reverend ndio mingi, hata naangalia ni vile ingine hatuwaambiangi. Mnasikianga Pauline hapa testimony zenye anatoanga zingine hata unasikia tu. Na analipa gharama. Pesa ngapi unatumia mpaka hapa? Kama hiyo tukutuku itakula pesa ngapi ikulete hapa? Unagharamika. Ndio tu asikose ibada. Ndio tu aje ashuhudie ukuu wa Mungu. Gharama ndio Wakristo wamekosa kulipa. Lakini wakisikia mahali Yesu anaonekana na hapa Witeithie, watu wote heri wafinyane waende hapo kwa hiyo crusade, maana Yesu alionekana juu ya mtu akiambia watu haleluya, haleluya, niko sasa within. Saa zingine neno la Mungu watu wanafikirianga tu ni la kukupembeleza, lingine linakutwanga viboko, linakutwanga, linakukemea. Na ukitaka vizuri kanisa isijae, kemea. Mungu akupe hiyo neno. Mungu atusaidie sana. Namba 14. Kama walivyokuwa wengi walioshangazwa naye, kwani uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake kuharibiwa zaidi ya mfano wa mwanadamu. Watu wengi walikuwa wameshangazwa na kazi ile Yesu Kristo alikuwa anafanya. Lakini kuna mahali ilifika wakatandika Yesu sawa sawa, wakamwekelea viboko. Sasa hiyo wakati kama mtu alikuwa na kreta ya carrot, anakataa kucreate carrot, anaonea Yesu, anamcreate uso, anacreate mgongo mahali popote. Yani wale watu waliinukia Yesu. Maandiko yanasema walimharibu sura, akawa kitu kingine zaidi ya yule mwanadamu. Yani wameharibu Yesu Kristo. Wale wanaonanga sinema ya Yesu Kristo, mnaonanga akikaaje kwa wale waliact. Sasa ilikuwa more than. Juu sioni vile utapigwa na hao watu wote uwe. Wewe ushaishuhudia mwizi akiwa amepigwa vile wanakaa. Kupigwa na mob. Pasa. Unaharibiangwa hiyo sura, jicho inafura, mdomo inatoshana hivi. Hamjaiona picha ya Yesu mdomo imefura. Ilikuwa imefura. Macho ilikuwa makubwa. Kwani si amevaa sura ya mwanadamu? Na mahali popote atagongwa sipatafula. Na ilikuwa wakati wake umefika, lakini walimharibu sura mpaka haungempenda. Na ndio unaona wengine wakiangalia hata hiyo picha Yesu, waone tu sura, wanasema huyu hawezi nifikisha mbinguni. Kuna watu wakiangalia tu, maana wanaangalia hiyo picha mpaka wameizoea, wanaona tu ni movie. Sura ya Yesu Kristo iko huzuni. Inafaa ukisikia una repent times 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 times. Kama Yesu aliharibiwa sura, ndio wewe uokoke. Kwa nini tunaringa na sura zetu? Sura zetu. Wewe ukigonjeka tu umeumwa na nyuki hapa, mimi siwezi enda kanisa maana jicho moja haioni. Na si ati umeshindwa kutembea. Bwana asifiwe. Ama umesema sasa siwezi penda huyu Yesu maana hata nitamwacha sasa, siwezi pelekana na yeye maana ameniacha. Walimharibu sura. Hata hakuna mtu angempenda. Sasa hii ukute mtu amepigwa pale na ameachiliwa pale. Mfano mzuri yule Yesu alipeana. Kuna mtu alipigwa sana na wakora. By the way, Na huko kuna watu hawana hiyo huruma, wakikuangalia sura yako vile ilivyo, maybe unahangaika, uko njaa, uko njaa mpaka umebadilika sura. Kuna watu hawana huruma na wewe, hata ndio wanakuongezea mateso zaidi, na ni watu wanasema wameokoka. Wakikutana na wewe na ndio umeanguka vibaya, hawawezi wakakuinua. Wanaanza kusema ni laana za kwenu, ni mamiungu za kwenu. Mungu atuokoe sana. Bwana asifiwe. Maandiko inasema hivyo atayashangaza mataifa mengi, nao wafalme watafunga vinywa vyao kwa sababu yake. Mungu huyu ni Isaia bado anatabiri, na hii ni jambo mliona pale katika kitabu cha Luka ama ni whatever hapo. Atashangaza mataifa wengi na wenye vinywa sana watafungwa hizo vinywa, maana kuna yule ambaye anajua kuongea na kuja. Na ndio unaona ukienda pale katika stori ya Yesu Kristo, ako pale katika sinagogi, anaulizwa maswali, anawajibu, wanashangaa, wananyamaza. Mambo mengine Yesu anaongea pale akiwa 12 years, mpaka wanashangaa. Na ni makuhani wamekaa kama vile tulikaa hapa na Reverend, manguo tumevaa, tumesuria misalaba bere, tuko na kola, but we have nothing. Makuhani ambao wanahubiria watu, njoni ufalme wa Mungu ndio huo Musa alituelekeza. Alafu paingie kamtu ambako kanaongea mambo ya mbinguni yenye wanaongea. Sasa yeye anaijua zaidi. For example, Pauline, naweza hubiri story ya kwenu nyumbani aje na wewe ndio unaijua. Sasa wewe ndio unaniambia hapana, kuna kuanga na sitting pale, dining table iko pale, mimi nakwambia ni uongo. Unaniambia ni mama amenituma nije niwaambie. Hata hapo nje tumepanda maua, hata huko nje kuna bendera ya Yesu, hapa lelelelele, lakini mimi nakupinga. Na ninapeana habari ya kwenu juu nilisikia, lakini wewe unaijua. Wewe ndio unajua blanketi ya hiyo bedroom nyingine inakaaje. Yesu Kristo alijaribu kuambia ufalme wa mbinguni vile ulivyo, lakini wapi? Kwa sababu ni makuhani. Hata wa leo utahubiria nani Esther? Na wewe si pastor, uhubirie mabishop kama wewe nani? Madharau. Wanadharau. Lile neno liko ndani ya huyu Mungu ameweka na ametazama roho yake akaona iko sawa, acha niweke neno, acha niingie ndani yake. Lakini makuhani, maana wamevaa kola na wameshika ile methegi na wanakanyanga vizuri vizuri kwa sababu ya utakatifu, hawataki kukwazwa na jiwe hata kidogo. Utawaambiaje? Utawaambia namna gani? Jana tulipokuwa tunaongea na yule Mkorino, alikuwa ananiambia Wakorino wakienda kotini hawainamangi. Ukiinama utajulikana wewe si Mkorino. Juu wanaheshimika, hiyo kitambaa chao kinaheshimika. Lakini kuna wale waliingia fake kuharibu, na ndio unakuta wakiingia kule wanainamanga. Hata jaji atajua huyu ni fake. Bwana asifiwe. Makuhani ndio walitangulia. Imagine. Sijui hiyo kitu unaifikiria aje? Ule jamaa usoma Citizen ama alikuwa anatuacha na neno, anatuambia tafakari hayo. Tafakari hiyo. Mkuhani. Sasa tuassume ni Simon na Joseph. Wana argue na Jesus. Na wanahubiri waende wapi? Just imagine una argue na kwa mwenyewe. Mwenyewe. Paulina anajaribu kusema kwao kuko hivi, lakini mimi juu mimi nimevaa kola ninabishana na yeye. Maandiko inasema ya kwamba watanyamazishwa. Isaia anapeana habari. Hao makuhani wanajua kuongea sana. Watakuja kunyamazishwa na watashangashwa yale matendo Yesu alifanya. By the way, kulikuwa na mabishop na mareverend na mawhatever na manabii, lakini hawangeweza kufufua wafu. Katika habari za kale, ni wapi mnasikianga kuna huyu alifufua huyu? Isipokuwa Isaia alinenea mifupa mikavu. Yesu Makuhani wakaingiwa na wivu, anatenda miujiza kama yeye nani? Na ni sisi tuko kwa madhabahu. Kiburi, kiburi. Huwa saa zingine ninakaa na ninyanyamaza saa zingine, maana sijui itakuwaje siku ya hukumu. Wale walisulubisha Yesu, wale walimkana, wale walimfanyia hivyo, wale walimscrub huku. Wewe ulifanya Yesu abadilishe sura yake, wewe ulitumika, itakuwaje? Sasa hiyo kesi inaachiangwa Mungu juu, ni kali sana. By the way, ni kali. Tuachange kuona tu ati mtu anasema tulisasamehewa pale na una continue with your sin. Ati unasema alikufa msalabani. Yaani damu ya Yesu tunaichukulianga ni maji ya mtungi inamwagikanga ovyo ovyo kanjo. Sometimes to feel sometimes ashamed. Who is this Jesus? Tunaargue na yeye kama nani? Sabuni ni kitu ya kushinda ukibishana na Yesu. Ati sijapata sabuni sasa hivyo siwezi kuja kukuabudu. Nani alikwambia mpaka uoge mwili? Si ukuje hivyo. Si ukuje hivyo. Na ndio Yesu anapeana mfano mzuri, anashuka anakuwa kama mtu ambaye hajiwezi na anaingia kwa mtu ambaye amejitayarisha vizuri na anamwambia nimekuja, ulikuwa anaambiwa aende. Maana Yesu Kristo kuna kitu anatufunza. Si ukuje na hiyo mdomo ikinuka. Hata watu wakikuondokea si waabudu Mungu, kwani shida ni na wako kupea dawa ya meno? Bwana asifiwe. Kuja. Wakiongea shida yako ndio watabeba. And I like that. Na mimi nakuencourage, wachana na watu waongee kile wanaongea juu yako. Hiyo si shida ikiwasumbua nyinyi. Hata kama anasema unanga kazi hatadu, hajakuajiri, hakupeangi pesa. Si bora wewe uko na Yesu. Juu yako nazo amezidi nini? Choo mnabishana pamoja. Neno la Mungu saa zingine ni kali. Watu wanakaa tu de, ushinde ukifuatilia mtu. Si ukuje kanisa, msiambie watu wako wacha wakae. Wacha wakae. Yesu alilipa gharama kubwa pale. Wacha kuchukulia Yesu msalabani ni kadorika alihangi hapo. Siku yao itafika tu. Wamepewa nafasi. Na ninaomba Mungu saa zingine mtu kama achukuliwe kiroho apelekwe kwale kwa watu wako kwa ICU. Uone mtu alifunga macho hivi ama alifungua ako 1 month. Haongeangi. Ni roho tu inagonga kwa machini. Na hapa ni kiburi tu kimejaa. Siwezi abudu Mungu, siwezi abudu Mungu, juu Agnes aliongea yangu, siwezi abudu Mungu, Esa alifanyia. Kaa. Hata usimwabudu, hata usimtolee. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu watu watakuwa wanapembelezwa mpaka lini? Ni uji. Ukishajua gharama ya Yesu Kristo, ukishajua sura yake iliharibiwa, by the way, ujiite kama mkutano, si wafichi. Mambo mengine hautachukulia hivi hivi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Pesa zitaisha. Hata leo asubuhi kuna mtu niliongea naye. Nikamuuliza, halafu hapana pasta, ni kazi imeshika sana. Heri wewe. Heri wewe. Mwambie heri wewe yake. Tuko mbele. Si ati Esther huwezi, hata kwako saa hii ungeosha hizo vyombo na ung'alishe hiyo nyumba na ufue kateni zote. But kuna kitu kimekufanya usifanye hivyo leo. Wewe umeng'alisha kwako, umepiga spray. What next? Niliuliza ule mkolino jana, Tony ukihudumiagira andũ ri, wanarudingi kushukuru, huwa wanarudi kwa makanisa, ama unakuta hapana, nakuta huyo mama na huko ndiye anatukanana. Ukishaombea mtu apone, what next? Juu watu wanataka tu kuambiwa wenye waliwaroga, wenye wanawainukia. Ukishajua utafanya nini? Do you know uko nyuma sana, hata kama umeambiwa mwenye anakukulanga. Mwenye ako mbele ni yule ako mbele za Bwana. Anamlilia Bwana, anamwambia Mungu, nitetee. Yesu anaweza kuwa maadui wamemfuata hapa kwa hapa, lakini akiwa mbele za Yesu Kristo kwa maombi, anaambia Yesu, nisaidie Mungu, sina Mungu mwingine ila ni wewe. Unaona hiyo maombi inatosha kuliko kuhudumiwa ati so and so ndiye anakuendea. Ala akishakuendea halafu sasa huduma zingine ni za nini? Ikiwa utaniambia Mama Brown ndiye ananikulanga halafu na sina maombi, Imenisaidia nini? Kujua nimeshajua, lakini nitadili na yeye aje? Juu sina maombi, nitamkuta magego kwa magego. Bure tu unaumiza mtoto wa mtu bure. Juu umekosa maombi, umekosa neno la Mungu, umekosa kuelewa meaning ya yule ambaye alidharauliwa na kuchekelewa. Hiyo ndio inafanya watu warudi nyuma. Bwana asifiwe. Namba 1 katika Isaia, ni nani aliyeamini ujumbe wetu na mkono wa Bwana umefunuliwa kwa nini? Ni Isaia anauliza, nani aliyeamini ujumbe wetu? Ule ujumbe Isaia anapeana ni akina nani waliamini? Tuno Isaia aliongea na Isaia alirudi akakufa. Lakini wakati wa Yesu Kristo kuzaliwa ndipo sasa wanakumbuka ile ujumbe. Na ni nani yule aliamini? Isaia anauliza nani aliamini? Kama sasa ujumbe wa leo, nani anaamini kile ninaongelelea? Jana Sunday mlihubiriwa hapa, nani aliamini lile neno la Jumapili? Tunachukuliwa runinga saa zote, unafuatilianga hilo neno linakusaidianga ama tunaweka tu ni mapicha tu za kuonekananga? Tuko na smartphone but hatuwezi watch Paulina akihubiri. Hatuwezi sikiza loud tu tujue alikuwa anaongelelea nini. Huyu dada kuna mahali alinijenga sana. Esther, ukimwangalia pale, enda utafute Esther akihubiri kuhusu kutubu. Enda uangalie ujumbe yenye dada anahubiri na uingie hiyo, utaona kuna kitu kiko ndani. Alikuwa anaongelea mpaka kuna watoto waasi hawawezi sikia hata mzazi wao. Nikaangalia singine, naangalia mpaka naambia Mungu, Mungu mbariki. Bariki huyu ndugu, bariki huyu dada. Mbarikiwe. Hii ujumbe mnahubiri hapa inafikia wengi. Kuna wengine wanatazama lakini hawatafinya like, lakini washai watch. Usijali. Jiandae kabisa. Ukija hapa upeane ujumbe. Hata sisi tusipoiangalia, kuna mtu mahali ataiangalia. Kuna mtu tu ako kwa ward, ata scroll tu. Si kuna wifi kwa mahospitali. Atastukia, he, huyu dada anahubiria mambo ya uponyaji. Kuna ingine nilikuwa natazama ya jicho. Mchungaji anaongelelea mambo ya jicho la Mungu. Ndugu yetu naye anahubiri mambo ya utakatifu. Ukiangalia hiyo ujumbe unajifunza nini? Ama inakusaidiaje? Inakusaidiaje? Wale wanahubiri hapa, Mungu awa encourage sana na awatie nguvu. Maana mnaweza kosa kupokelewa hapa Kiganjo, kumbe hilo neno litasikizwa na mtu Nigeria. Yes. Usikate tamaa pastor. Jitie nguvu. Tunaweza kosa kukupokelea hapa. Hata Yesu Kristo walimkataa, but kuna wale walimkubali. Ukihubiri usianze kuhubiri sasa ukiona hii nyasi. Hubiri ukiona mahali kuna mtu amekaa kwa mkahawa, amepelekwa na Mungu mpaka anatafuta amani. Kumbe unahubiri kuhusu amani, peace. Aikute inahubiriwa na Pauline. Aitazame tu. Umeokoa mtu Canada, umeokoa mtu Australia, umeokoa mtu hapa Nairobi kule Kitengela, umeokoa mtu Meru, umeokoa mtu hapa Kitui tu. Hubiri hilo neno bila wasiwasi. Na wa encourage kwa sababu sitaki mind zenu ziwe ati ni hapa tu. Esther, tabani ya ndeto Yesu tena wia. Hubiri bila mchezo. Na usihubiri uangaliwe na watu wenu. By the way watakupatanisha. Hawataki kuangalia. Kuna ule mtu ataangalia udada ni nini anaongelelea akiwa anamulikwa na hapa. Ni nini? Wacha akute ile neno anahubiri. Kama ni mtu muasi akute hilo neno. Nakwambia ataenda kanisani aambie mchungaji, kuna dada niliona kwa YouTube anahubiri na aliguza moyo wangu sana. Jitieni nguvu wachungaji. Wale wanafanya kazi ya Mungu bila kuogopa, msiogope. Wale wanaombanga hapa, jitieni nguvu muombe. Hata kama saa zingine ukuta ndizo zimewasaraudi mkiomba, kuna Mungu ambaye anaona katika siri. Atasikia kilio chako. Ile machozi unamwaganga hapa.
Alafu kuna ule dada anapanguzanga tu. Hapana. Kuna malaika wa kiroho alishaona hiyo machozi yako. Na msiende mbele za Bwana mkiwa mumebebana. Sijui siku ya kiyama Joseph atapatiwa nini. Sijui mimi, sijui Brayo. Kila mtu afanye bidii kutafuta Mungu. Ulipokuja hapa duniani, mama yako alikuzaa. Sasa hauna mama yako, sasa hauna baba yako. Hata kama hajakufa, ako hai, lakini hajui ulikunywa chai ama hujakunywa. Kuna story nilipea mamangu vile nilikuja Thika nikateseka. Ajibu aliniuliza nani alikuwa amekufukuza huku? Sasa ninamwambia ati nione kama kuna kitu anaweza changia kunini. Ananiambia ni nini kwa imekutoa, usingekaa hapa ukule mahindi vile tulikuwa tunakula. Lakini nilipoenda mbele za Bwana kumwambia hiyo shida yote, aliniambia najua mwanangu. Najua kesho yako, usijali. Hata kama mamako atakutumia ndebe moja ya mahindi, itakufikisha miaka yote. Utasiaga leo na unaweza nona na hiyo wiki. Lakini wiki ingine kama huku umemtegemea Bwana, hai, utampigia simu akwambia, hai, kwa nafikiria nilikuzaa peke yako. Niko na wengine nilipea. Na wengine ama anakwambia si ukuja ulime, unafanya nini town? Kuja ulime. Wengine watakujibu hivyo, kuja ulime. Si ati hata sisi na Joseph hatujaiambiwa hivyo. Si mwenda mkalime. Mpaka huwezi mbisha bisha kwa mtu tena. Lakini ukijiconnect na Yesu Kristo, huyu akwa mambo mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mbele kama mche mwororo, namba 2, na kama mzizi katika nchi kavu. Hakuwa na uzuri wala utukufu wa kutuvutia kwake. Hakuwa na chochote katika sura yake cha kutufanya tumtamani. Huyu Yesu Kristo alikuwa tu, yeye ni mtu, lakini anakaa kama ile mzizi katika nchi kavu. Mzizi uko sawa, haujakauka. Yesu Kristo ako sawa mbele za watu ambao roho zao zilikuwa ngumu. Ukikafafanua hiyo neno zaidi. Na alikuwa na sura ingine kama hii yetu tu, hata hatungemheshimu. Yaani Yesu Kristo hakuja na sura special sana. Kama ni mahindi alikula kama sisi. Kama ni choo alienda hivyo hivyo tu. Sasa tungemtamani aje? Na si ati kuna mamlaka, hana mamilioni hakuwa anafanya mapesa hivi hivi. Simon, hii Yesu kupokelewa haikuwa rahisi. Do you know kwa nini? That man alikuwa tu hivyo hivyo tu. Anapitia tu kwa maji, kidress kinajaa tu maji huko tu. Anasimama ananyeshewa na mvua, jua inamuwakia, anafanya tu hivi. Sasa hakuwa na kitu special sana. Watu wangeona kitu ya kumtamani. Lakini angeshuka kama mfalme ambaye ameshikiwa vazi, we tungemuinamia sana. Wengine wamengelala chini. Angekuja na farasi ingine iko na miguu 8 na iko na mikono na huku na huku, alafu ina yani vitu zingine si za kawaida hapa. Watu wangemuinamia sana. But Yesu Kristo alifanyika mtoto very humble, akawa mtu humble, na sura tu alikuwa anacheka. Usiseme hivyo, huko tu alikuwa tu mtu simple. Wakikula samaki, Simon yake ikiingia, hata Yesu anafanya hivi. Sasa ungemtamani aje? Anakula vile unatafuna yake ni hata vile unatafuna. Alikuwa anaoga kama wale wengine tu, ni vile zingine hamjaiona. Hata Yesu alikuwa njaa, na ndio mpaka wanachoma samaki na wanakula. Si hata alikuwa anakula. Yaani alikuwa tu, hakuwa na sura yenye ati ningemtamani. Lakini matendo ile Yesu alikuwa anafanya ilikuwa tofauti sana na wale watu wengine. Fuatilia hii habari ya Yesu Kristo na muichukue very serious. Tusizoee huyu Yesu. Number 3, alidharauliwa na kukataliwa na wanadamu. Mtu wa huzuni nyingi, alikuwa mtu wa huzuni nyingi, ajuae mateso, kama mtu ambaye watu Hatukumheshimu kuwa ati hatukumhesabu kuwa kitu. Yesu alidharauliwa na kukataliwa. Kwa nini anadharauliwa na kukataliwa? Anaongea kama sisi. Alikuwa anaongea kama wale watu. Hebu angalia makuhani wale walikuwa wanamtembelea saa zingine, wakisikia kuna kitu amefanya. Kama vile mnakumbuka akitandika watu kwa kanisa, wale walimkuta pale waliongea nini? Lakini Yesu alikuwa anawatesa. I mean, alikuwa anawashinda na neno moja tu. Maana kile kiko ndani ya Yesu hawajui. Huku ndani kwa Yesu hawajui. Mawazo ya Yesu hawakuijua, lakini waliona ni mtu ako na vidole tano kama wao. Waliona tu ni mtu anafanya ana sweat kama wao. Wakamdharau. Kama vile sasa kuna wengine wameanza kutaka kuwa president. Kuna wengine unaangalia tu unaona huyu hawezi kuwa kitu, unamdharau tu. Yesu Kristo alikuwa hivyo. Na Yesu hakutaka kuvaa sura za huku duniani. I mean, ufalme wa huku duniani vile unapatanga mfalme mpaka anaongozwa na wanawake mbele, kuna rushwa maua, kunafanywa nini? Bwana asifiwe. Akadharauliwa. Hakika alichukua udhaifu wetu na akajitwika, namba 4, huzuni zetu. Hata hivyo tulidhania kuwa amepigwa na Mungu, akapigwa sana naye na kuteswa. Kama vile wanadamu walimdharau. Na huyu Yesu alichukua huzuni nyingi, alikuwa mtu wa huzuni nyingi, ajuaye mateso yetu. Yesu alikuwa mtu wa huzuni nyingi, na si ati ni huzuni juu amekasirishwa. Alikuwa na huzuni kwa sababu yetu, akijua yale tunayapitia. Na ndio unaona alikuwa anajificha saa zingine, anaenda pahali kuomba. Alikuwa mtu wa huzuni nyingi, alikuwa mtu wa kuteseka, anateseka kwa sababu yetu. Sasa zingine Yesu alikuwa anatutazama, alikuwa anatazama watu, anawahurumia. Alikuwa Mungu mtu wa huruma nyingi. Bwana asifiwe. Na alichukua udhaifu wetu na akajitwika huzuni zetu. Yaani Yesu alitubebea mizigo mingi. Hata hivyo tulidhania kuwa amepigwa na Mungu. Imagine vile Yesu Kristo alikuwa na huzuni na akawa amejitwika shida zetu. Sisi watu waliona kuwa yeye ni kuteswa. Yaani kama vile niliangalia nikasema Pauline akiwa na shida nitaanza kusema ni maroho za kwao zinamkurukura. Sasa watu walidhania vile Yesu ako na hiyo huzuni, wanasema ni kupigwa na pigwa na Mungu juu ya vile maneno anasema yeye ni mwana wa Mungu, sijui nini. Na juu alikuwa na kaza zingine na huzuni. Sio ati huzuni juu amekwazwa na mtu, ni kuhurumia watu juu ako ulimwengu. Na macho ya Yesu, basi macho ya Yesu ikikuangalia hivyo haikuwa inaona hivyo. Kuna vile ilikuwa inaona hata zaidi. Sasa huruma inajaa. Ama anaangalia mtu anaona kesho yake na mwezi hiyo ingine yake, anaona vile utakuwa, anakuhurumia. Sasa akajitwika hizo zote. Lakini wewe mwenye anakuhurumia, ukimwangalia unaona ako na shida ama amekonda juu ya vile amekubebea, unaanza kusema huyu anateswa na Mungu. Tafakari hilo neno kwa ubali. Hii ni ya wale watu wako ndani ya kiroho, utaelewa kile ninaongelelea. Lakini alitombolewa, alitombolewa kwa ajili ya makosa yetu, alichumbuliwa kwa ajili ya maovu yetu. Adhabu aliyotuletea sisi amani ilikuwa juu yake, na kwa majeraha yake sisi tumepona. Hebu hiyo line namba 5 pastor tusomee. I mean, aliteswa kwa sababu ya makosa yetu, akafinyafinywa ama akajeruhiwa sana kwa sababu ya mambo, tabia zetu mbaya ama maovu yetu, na aliteswa sana. Kenye kilifanya tuwe na amani na tunaokolewa kwa sababu ya ile mateso ama vile aliteswa kwa mwili wake. Sasa zingine tuna Yesu aliteswa kwa sababu yetu. Kuna mambo mengi alifinyiliwa sana. Wakati unasikia kuna kufinyiliwa. For example, ukienda pale kwa Muhindi, kuna watu wanasema wanafinyiliwa sana na Muhindi. Unabebeshwa mangunia, hauna time ya kukula lunch.
By the way, unapewa mpaka au una kupumzika. Kuna wale wadosi ufinyilia watu. Yesu alifinyiliwa sana. Maybe kuna maneno watu walikuwa naongea mabaya, maybe kumsengenya sana, kumsingizia maovu. Yesu alifinyiliwa sana. By the way, hata kupigwa. Ile vita Yesu alipigwa si kama ile mnaonanga ya mwizi, ilikuwa zaidi. Juu hakufi. Na wanampiga, kuna mwingine anamgonga mmoja tu afikiria atakufa. Kumbe Yesu hakuwa akufe juu hizo viboko. Kuna mahali alikuwa akufe. So alipigwa sana. Mwili wake ukawa sasa, isipokuwa ndani yake yeye ni mzima, lakini mwili wake ulifinyiliwa sana. Mnaona hivyo alikuwa anabeba msalaba. Ni nguvu zile Yesu alikuwa nazo ndani, lakini mwili wa mwanadamu hakuwa na nguvu. Mwili huu wa mwanadamu hasa hakuwa na Mungu. Juu huyu mtu amepigwa, na you can imagine mwizi vile huwa anapigwa, hata anavunjwa kila pahali. Sasa hawezi beba, hawezi amka. But Yesu Kristo alikuwa na uwezo wa kubeba hiyo msalaba, kwa sababu si msalaba alikuwa anabeba, ni sisi, dhambi zetu ndizo hizo alikuwa amebeba. Dhambi zetu zilifanya Yesu ateseke huku, but inside, ndani Yesu Kristo ndani alikuwa sawa. Na ndio unaona wanaona ni mtu amepigwa. Unaona vile huyo mtu amepigwa na mob, kuna wale watu wako na nguvu na viboko. Waliambiwa mpige. Wewe ukiambiwa upigwe mijerendi, alipigwa mijerendi ngapi? 39. Na hata kama ni 39. Si kabla hajaanza siku tunasikia kuna mapolisi hapo ndani walianza kumtwanga twanga hapo. Kabla Pilato hajanawa mikono. Si wali pum, pum, nafikiria ni slap kidogo. Ni slap ambao uone giza mchana. So Yesu aliteswa sana. Hiyo meno yake si ati ingevunjika. But juu Yesu alikuwa na nguvu za ndani. Mwili wa mwanadamu huu mwenye alivaa ndio uliteseka. Aliteswa sana. Mijeredi ile anapigwa na apigwi na kamutu, anapigwa na watu wamekula omena na mrenda na getheri. Wale watu mpaka wanainuanga machuma, wanainuka wanafanya hivi. Hao ndio walipewa huyo jamaa. Walimtoa. Unaona wewe unapewa viboko mpige. Ni ile kiboko akikugonga inatoka na nyama. Sasa hiyo nyama kama kiboko inaingia ndani inatoka na intestine. Mnaona mara ndio hiyo. Mgongo ndio hiyo imebaki mahede. Tafakari hiyo kitu kwa undani. Kupigwa kule Yesu alipigwa mchungaji. Haikuwa hiyo unaona hiyo sura unaonanga hapa kwa sinema. Upigwa hiyo mijeledi yote na uko sawa Faith. Na hiyo kiboko vile anakupiga ahesabu, asemi ati anakupiga hapa tu. Ninapiga na inarudi kitoa nyama. Inapiga ikirudi kitoa nyama. Uko aje kani wewe? Vaa hiyo kiatu ya Yesu Kristo. Kama askari akikugonga tu mmoja unaanza kusema nitasema I will confess. Hiyo viboko ziko na chuma mbele na huku zinagonga, na huyo mtu amekugonga inaingia kama msumari, inatoa, unakuta mbavu ndio imeng'ethera hivi. Halafu tuanze mchezo. Juu ya hiyo kasinema tunaonanga tu, tunaona ni hiyo tu. Huyo mtu ni kuact, kwa hiyo angepigwa ile ati ya kumaanisha. Lazima act awaonyeshe. Sasa mtampiga nyama zote halafu kesho atatembea na anatafuta pesa. Kuna injili anataka kufikisha kupitia hiyo. Bwana asifiwe. Yesu Kristo alisulubishwa, aliteswa sana. Mijeledi ile alipigwa. Na hakupigwa tu hapa. Ni kila pahali, kwa miguu, kwa uso, kila mahali. Yaani mahali wanapiga mpaka ni kama hata wao walichoka. Walipiga mpaka ni kama, lakini ni juu ni watu walikuwa wamepikiwa. Ni kama vile kuna watu wanakuwa wamewekwa, mpige huyu mtu mangumi mpaka, yaani kuna mwingine kupiga ngumi moja unaisha, juu wewe ni mwanadamu. Lakini Yesu aliyapitia. Kando na mijeledi, wanaume, mwanaume apewe wanaume. Atapaki. Wanaume wapewe mwanaume mmoja wapige. Atapaki. Waliona wamemuweza kwa hizo viboko, but ndani Yesu Kristo ako sawa. Ni ile mwili ya mwanadamu. Hata hivyo mnasema ati anaanguka na misalaba. Ni hiyo mwili ya hapa duniani ndio ilikuwa inafanya hivyo, but Yesu alikuwa sawa. Bwana asifiwe. Na alifanywa hivyo ndio sisi tuwe sawa. Sisi sote kama kondoo tumepotea.
Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi zote. Yaani sisi tumepotea, tulikuwa tumepotea, na maovu yetu aliwekelea Yesu. For example, wacha nikupatie example na unisikize tu vizuri. Tuchukue Esther. Tuseme Agnes ndiye ameimba, Jeff pale ndiye alitukanana, Faith pale ndiye alikuwa anapigana na Mama Brayo ndiye alikuwa anafanya mambo mengine. Alafu Mama Brayo akiulizwa anasema sio mimi, ni Esther. Agnes, nani alipigana? Sio mimi, ni Esther. Pauline, nani alifanya hivi? Ni Esther. Yaani makosa yao watu wote mnaekelea mtu mmoja. Kwani yeye ni nani? Sasa kaa kama wewe ni Yesu. Si ungesema nani uliniona? Lakini Yesu alinyamaza. Juu amebeba hizo shida zote, mauongo zote. Alibebeshwa mauongo zote. Na ndio unaona watu ni watu fani. Wanasema wafunguliwe Barnaba, wafungwe Yesu. Mpaka huyu Pilato anauliza amefanya makosa gani? Mpaka mke wa Pilato ana sense danger. Anaambia Pilato, we huyu mtu mimi nasikia hii kitu hapana. Tafadhali. Tafadhali. Aliona, aliota ndoto. Lakini watu wale walishuhudia akifufua mtoto wa Jairo. Ndio sasa wamepinduliwa na shetani. Na wale wanapinduliangwa ni shetani, wale watu wanakaanga hivyo desperate. Nasikia pastor, ukikaa desperate na nikukutumia tu, wewe watu watakuwa wanasema ulikuwa unahubiri, but siku hizi hapana. Judas alikuwa mtumishi. Alikuwa sonja hapo nyuma wa Yesu, but alitumika juu alikaa tu desperate. Ukikaa hivyo desperate, shetani anapatanga nafasi. Ndio walirudi kugeuka wakasema auawe. Na hata wacha si kuuawa, asulubishwe akiwa hai. Hao tu. Mpaka Pilato anamuuliza, kwani amewafanyia nini? Amewakosea nini? Lakini juu Pilato hataki kuharibu uhusiano wa wanadamu na yeye, ikabidi anawe mikono afanyiwe vile atafanya. Juu ni wakati wa Yesu ulikuwa umefika. Even today kuna watu wanasemanga asurubishwe, auawe. Kuna watu wanamkana hata wa leo. Shetani aliingia tu, alijua tu huyu jamaa anaitwa Simon atakaa tu hivyo desperate, na atamuingia kwa dakika kidogo tu atamkana Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Fuatilia habari ya Yesu Kristo kwa maandiko, utaokoka mara mingi. Haleluya. Alionewa na kuteswa, hata hivyo hakufungua kinywa chake. Aliongozwa kama mwana kondoo apelekwaye machinjioni, kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya wao wamtakaye kumunyoya, hivyo hakufungua kinywa chake. Yesu Kristo alikuwa ametulia. Hata kama alisingiziwa maovu, hata kama aliinukiwa, alikuwa tu amenyamaza kimya. Kama ile kondoo inanyamazanga ikienda kuchinjwa, ama kondoo ikiwa imetulia ikingoja kwenda kunyolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa. Nani awezaye kueleza kuhusu kizazi chake? Kwa maana alikataliwa mbali na nchi na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa ajili ya makosa ya watu wangu. Wacha niwaambie kwamba yale Yesu alipitia, na tuachange kuona huyu Yesu ni kama tu ni sonja fulani, ni mbale ya kina Maria. Hapana. Yale unapitianga pastor, kuna ule aliyabeba. Haufai kustruggle, haufai kushinda ukisema yeye nitajitia kitanzi. Unajitia kitanzi na kuna ule mwenyewe alishakufa. Wale watu wanakufanga juu ya madeni, ati juu watu wanakuja kuchota, unajitia kitanzi. Si wakuja wabebe kila kitu, na ikiwezekana wakubebe. Lakini sasa unakuta mtu anajitia kitanzi, anaacha watoto bila chakula, amekufa. Na pale msalabani kwanza, ile wale watu wanajihangingi juu, saa zingine wafikiriani. Mtu anajihangi juu na Yesu alikuwa huko juu. Sasa mnashindana na nani huko juu? Faith.
Mtu anajihangi kwa kamba juu hivi, na Yesu Kristo alikuwa kwa msalaba. Huyo mtu ako ataenda siku ya hukumu atasema nini? Alikufia juu na Yesu naye alikufia. Wanabishania nini hapo? Si atajipeleka kuzimu. Juu anataka kujifananisha na Yesu na yeye hakuwa ameambiwa asulubishwe juu. Bwana Yesu asifiwe. Wakamfanyia kaburi pamoja na waovu, pamoja na matajiri katika kifo chake, ingawa hakutenda jeuri wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Walimtengenezea kaburi ya waovu, yaani walimuweka, aliekelewa kwa kaburi ya watu waovu na akazikwa katika kaburi ya watu ambao ni matajiri, na hakuwa amefanya jambo lolote baya. Sasa Yesu Kristo wanamuweka kwa kaburi. By the way, kaburi ile ilikuwa imewekwa Yesu Kristo, haikuwa imeandaliwa ya Yesu Kristo. Nani anasemanga kulikuwa na kaburi imeandaliwa ya Yesu Kristo? Ikupatikana moja tu ilikuwa ionekana hapo. Nani alipeana hiyo kaburi? Si useme. Kuna mtu alipeana kaburi yake. Azikwa hapo, haijawahi wekwa mtu. Sasa na kuna makaburini bado kuna matajiri wamelala huko. Mungu utamweka aje na watu waovu? Walimweka makaburini ya watu wabaya, watu wenye dhambi. Na ndio unaona ile kaburi haingeweza kuhold Yesu. Haingeweza, lazima imteme nje. Maana yeye nguvu zake sio za kukaa hapo. Bwana asifiwe. Yeye hakuwa wa kukaa kaburini, lakini aliwaambia juu ya macho yenu muone, nitatolewa kwa msalaba na nipelekwe pale. Ndio kuna kitu Yesu alikuwa anataka iingie kwetu. Ndio tuamini amefufuka. Lazima tuone amewekwa kwa kaburi na tusikie na tujionee amefufuka. Lakini hakuwa amekufa ile uwezo wa Mungu. Lakini ya mwanadamu alikufa pale, ndio kulingana na uwezo wa mwanadamu. Tuone vile amekufa na tushuhudie. Na ni kweli amepelekwa kaburini na tena ndio amefufuka na tena amepanda. Ndio akili zetu. Unajua lazima tubebwe na vile akili zilivyo. Lakini uwezo wa Mungu, Yesu hawezi kufa. Kulingana na stori ya mwanadamu, alikufa kwetu, ile mwili ya wanadamu. Lakini ukiingia katika ulimwengu wa kiroho, Yesu Kristo roho yake pale msalabani alisema aje? Kwanza aliambia hawa huyu mwizi ya kwamba siku hii ya leo utakuwa nami huko paradise. Hakumwambia tunaenda naye kaburini. Yesu ni nyumbani anarudi. Ni vile kama mwanadamu lazima sasa mwili ya mwanadamu ishe. Lakini uhai wa Yesu alienda kwa mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anaaminingi kuwa Yesu Kristo alikufa ile kifo, na ndio mpaka even today they don't believe. Wanasemaga huyo jamaa si alizikwa pale, na mpaka wakaongea maneno, huyu mtu juu watu wao wanaweza kuja wamuimbe hapo, patafutwe masonja wako na nguvu, na hiyo kaburi yake ifunikwe sana na iwekwe gamu, alafu pawe na masonja watakaa hapo, ndio wasikujie hiyo mwili watudanganyange. Alifanya nini? Sasa walikaa hapo, nani aliwatoa? Walikaa kwa kaburi ya Yesu hivi juu, kulingana na mawazo yao wanajua Yesu ashakufa na ako huko aozea huko, tusikianga mifupa yake ikinuka. Wakakaa hapo wakiwa study by, hawakulala hao masonja, lakini nguvu za Yesu Kristo walipepetwa kama kaupepo. Hebu ondokeni hapa, toka hapa. Waliondoka tu hivyo. Yesu utamzuilia ati utakaa huko ndani utoke. Wakakaa hivyo na machuma hapa wameshika, atakaa hapo ndani. Mzunguke hiyo kaburi ya Yesu. Ni vile tu alipitia hapo ndio watu waamini. Angepitia hata na huko kaburi hizo zingine na apite. But Kwa sababu ya sisi kuna kitu Mungu anataka kulingana na uwezo wetu. Apitia hapo tu waone kaburi ilifunguka. Unajua tukiona ndio tunaamini. Na mpaka wa leo mpaka uhubirie watu na uonyeshe hiyo video ndio aweze kuokoka. Mpaka umuonyeshe Yesu akipaa mbinguni. Yesu alikuwa ameshaenda na akarudi kuonyesha. Na ndio unaona anatokea wale jamaa wawili wanaongea. Ni akina nani? Wale wanaongelelea habari Yesu na wajui ako na wao hapo. Anawafuata. Oi. Angalia utaona. Walikuwa wanaenda wapi? Wale wanafunzi wa Yesu walikuwa wanamsengenya. Wakienda wanaongea habari zake. Bwana asifiwe. Na ako hapo mpaka wao na anajitokeza nauliza ati amefanya nini? Wanampa. Hujasikia habari yake? Alishafufuka. Amujui wanafunzi wa Yesu majina yao? Anaitwa aje? Tafutanga hiyo. Najua utaitafuta. Baada ya maumivu ya nafsi yake ataona nuru ya uzima. Oh, number 10. Lakini yalikuwa ni mapenzi ya Bwana kuchubua na kumsababisha ateseke. Ingawa Bwana amefanya maisha yake kuwa sadaka ya hatia, ataona uzao wake na kuishi siku nyingi, nayo mapenzi ya Bwana yatafanikiwa moyoni mwake. Ilikuwa ni Mungu alikuwa anatoa sacrifice. Kuchungwa wa Yesu Kristo ilikuwa sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Aliteseka hivyo kama sacrifice. Alitolewa kama sacrifice ndio sisi tuweze kuokoka. Number 3, number 11. Baada ya maumivu na nafsi yake ataona nuru na uzima na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu miongoni mwa wakuu, naye atagawana nyara pamoja na wenye nguvu, kwa sababu aliyamimina maisha yake hadi mauti, naye alihesabiwa pamoja na wakosaji, kwa kuwa alichukua dhambi za wengi na kuwaombea wakosaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu Kristo, Mungu ndiye anasema baada ya Yesu kuteseka, aliona kuteseka kwake. Kuteseka kwa Yesu Kristo ndio hawa watu walikuwa wamepotea wamrudie Mungu tena. Kuteseka kwa Yesu Kristo, aliteseka ndio sisi tuweze kuona mbingu tena. Remember pale katika shamba la Edeni, mwanadamu alipoasi akatupwa nje. Maandiko inasema ya kwamba kwenda huko nje, alipofukuzwa huko nje, maovu ni mengi. Na ndio Mungu anaona mwanadamu ni mimi niliumba na mikono yangu. Na juu wanajaribu kutoa sacrifice, nasikia harufu nzuri lakini dhambi bado inaendelea. Sasa akaona wacha amtoe mwana wake wa kipekee ili afe, ili huyu mwanadamu hiyo dhambi anabeba ibebwe na Yesu, angalau aone ufalme wa mbinguni. Niko na swali kama kanisa, utaenda kuzimu kwa sababu gani? Wale wanajifanya ni Wakristo sana, lakini walisaa muasi Yesu. Utaenda kuzimu kwa nini? Na unasikia hii habari. Hii habari imehubiriwa hata kabla hujazaliwa. Hata ukifa bado itahubiriwa. Sasa mtu atamisi heaven kwa nini? Mimi nakuacha na hiyo swali. Sitakwambia amka ujiombee. Ni swali. Sasa tiketi ya mbinguni uko nayo ama hauna? Watu wakanyamaza kimya. Nimeuliza hiyo swali. Tiketi ya mbinguni unayo ama hauna? Lakini mbona mwafifia katika kazi ya Mungu? Kama Mungu alibeba udhaifu yetu, kwa nini wewe uko na udhaifu wa nyumba ya Mungu? Kwa nini uko na udhaifu wa neno la Mungu? Kwa nini uko na udhaifu wa kazi ya Mungu? Haleluya. Maumivu. Maumivu ni mengi ya mwili na ya roho, lakini ingine isitufanye tuasi mbele za Bwana. Usitake kusema nilikuwa naabudu sana lakini siku hizi, nilikuwa nahubiri sana lakini siku hizi. Ama ukiangalia saa kihubiri unasema huyu hajui, mimi nilikuwa nahubiri sana kuliko yeye. What happened? Ukififia mwingine anapita na ana overtake, anasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Story ya Yesu tusiichukulie hivyo. Yesu Kristo alihangaika sana, aliteseka sana. Na nataka kusema hivi, Ama kuifafanua hivi hiyo neno. Yesu Kristo sana sana aliteswa na wale watu wanasema wanamjua Mungu, makuhani. Bwana asifiwe. Na ndio unaona watu huko nje, ukitenda kitendo na wewe umeokoka, wanaulizananga kai, na anakuanga ameokoka, anaweza fanya hivi na ni muokofu, anaweza fanya hivi na ni mtu wa kanisa. Hao ni watu wa ulimwengu, wanakuona maana uko na muhuri wa Yesu Kristo. Wanauliza, unaweza tenda tendo kama hili na wewe umeokoka? Kama vile walikaa wakasema msurubishe, na makuhani wakaketi chini, mabishop, mama nabii wakaulizana, tutafanyia Mungu mtu nini? Tutafute namna tumuue. Mpaka imagine, si ati ni wakora waliua Yesu. Nasikia hakukamatwa na majambazi na si watu wa ulimwengu, makuhani ndio walitoa hiyo maneno, tumuue. Uende katika maandiko usome. Ende hiyo kitabu cha Luka. Ni makuhani wanakaa chini hapa hivi, wanaamua tumuue. Kwa sababu nini? Anajiitanisha na mbingu. Sasa shida iko wapi pasa? Sasa hata mtu aingie hapa aseme mimi ni malaika, unabishana na yeye wa nini? Si ukae chini akupe hiyo habari ya huko juu. Juu wewe unaambia watu kujeni tuende mbinguni, na mwenye mbingu ashaingia, na unabishana naye, na kwanza hivyo unaona anakuudhi mpaka unasema wacha tumuue. Sasa wale walimuua, mimi nasema kesi itakuwa kubwa. Wale walikaa chini kumsaliti wakasema na tumuue, watakuta mbinguni amekalia hiyo kiti, ni nyinyi mliniua. Paulina anasema we. Na sasa hiyo ndio unapea watu sacrament. Wewe ndio unaambia watu kwa jina la huyo Yesu na Mwana na Roho Mtakatifu. Na ulishamuua na ulisema tumuue. Alafu ndio unaenda kuambia, oi, na mimi niambie dhambi zangu nione kama nitaingia huko ama sioni hiyo kiti. Anakwanza anakuhesabia hesabu kubwa. Na hiyo haitapita. Wewe ndiwe ulikuwa wa kwanza, mimi ni wewe. Utamuuliza, mimi Yesu, uliniona kweli? Mlikaa chini mkaniua. Haya, hapana, maybe ni baba ya baba ya baba yetu. Hivyo Simon amekaa. Simon kuja na kiti hapa. Nimtumie leo ndio ujione wewe. Yesu Kristo atakaa hivyo. Naye Mungu ako kama hapa niko nyuma. Na hauoni Mungu. Tuseme kuna kitu kimezuia hapa kwa mgongo ya pasta kwa Yesu. Kwa hivyo ndio uende uone huyo ako hapo mwenye mnatamani sana. Na huyo ako hapo ni baba yake na bado ni Mungu. Faith, kuja. Simama. Maana mpaka uonyeshwe na practice ndio hiyo neno liingie. Faith kuja. Ni Faith sasa ameenda mbinguni. Amefika hapa. Na Faith alikuwa mtu mtoaji sana. Simama hapa kwa Yesu. Wewe hapo mbele, huwezi kaa kando ya Yesu. Utamkaribia aje? Amuangalie. Hiyo siku ukimkalia hivyo. Angalia Yesu. Watu wataenda mbele za Bwana hivyo. Kuja Jeff, kimbia bio mtoto wangu. Huyo naye ni Jeff. Watu watafuatana hivyo. Na kuna ule malaika atakaa hapa anaitana. Ndiye huyo Jeff, ni example tu. Watu wataenda mbele ya yule walikataa. Mlisema msurubisheni, msurubisheni, na ndiye huyo. Kwanza akiangalia Jeff ni example. Atasema huyu ndiye alifungua ile kinywa kubwa sana. Isurubishwe. Naye huyu ndiye alikuwa ameinua ile jiwe kubwa sana. Hata nakumbuka, hata waleo nakumbukanga hiyo uchungu. Kuja presi. Kibia. Hata huyu ataenda mbele za Bwana, atasimama hapo. Kumbe huyu ndiye alikuwa anamgongelelea msumari. Akiinua ati unatoa ulimi nje. Mtoto anatoa ulimi nje. Huyo Yesu Kristo, ile alama ako nayo ni wewe ulimdungililia kwa msalaba. Ati na nyinyi mumekuja, wakati alikuwa huko duniani mlimdharau.
Sasa mumeenda kwake na ni yeye kusema. Sasa niambie, mko mbele zake, mnataka awapeleke wapi? Wewe ndiwe ulimuua, ulimgonga jiwe. Wewe nawe ulimtemea mate. Wewe nawe ndiwe ulimpiga na ukamsulubisha na ukamdunga na msumari. Alafu ako na baba yake hapa mwenye alikuwa na shida kuambia baba yangu. Na sasa mko mbele zake. Kwa nini? After all, kila kitu lazima mtaenda mbele za Mungu. Waovu, watakatifu, wenye dhambi, lazima mtaenda mbele ya yeye. Ile habari alikuwa na shida kuwaambia. Oh my God. Hiyo wakati hakutakuwa kuhubiri. Yesu alihubiri sana. Mlisema asulubishwe, mko mbele zake, naye Mungu ako hapa nyuma yake. Na unataka ili uone Baba mpaka upitie kwake. Akishahesabu hiyo hesabu, angalia mashida yako. Juu kila kitu unafanya pale duniani, anasema malaika Gabriel andika hiyo wa vitabu, vitabu vitakuwa nyingi heaven. Utaangaliwa katika hizo vitabu za matendo, vitabu zote. Ukionekana uko sawa, kuja pitia kwa yake. Ukionekana dhambi zako ziko sawa, atakupeleka pande hii umuone Mungu. Na ukishakuja kuona Mungu hautarudi tena na kule. Huko kuko kila kitu ni complete. Kama ni nywele itakuanga shagi. Kama ni njaa, hakuna njaa tena. Hakuna hizo shida unasumbukanga pale kwa ile kitu mumejengewa pale. Ati saa zingine unasikia tumbo shida. Huko ni kila kitu. Ukifikiria hakuna mashida mingi. Hata hakuna kwenda kujisaidia. Hakuna nini? Yaani uko complete. Hakuna njaa, hakuna kusweat, uko sawa. Juu ili upate baridi, ujoto ni mingi, lazima uende kwa shade. Bado unalipa gharama. Bwana asifiwe. Ukisikia baridi mpaka uende huko nje ukatafute jua, juu ndio iko na joto mbinguni. Haya, usiku unang'ang'ana na simu kutafuta torch. Mbinguni hiyo wakati kila kitu kitakuwa sawa. Maandiko inasema mwangaza itakuwa, hakutakuwa giza, hakutakuwa usiku wala mchana. Kuko hivyo. Rudini kwa viti zenu. Wachana na Yesu akae hapo. Yesu Kristo mpaka wale wamekaa na huwa anatutembelea. Kuna mtu anaweza sema ya kwamba niliona Yesu. Yesu bado ako, lakini huwa anatembea, anatembea maana yeye ni mwenye uwezo wote. Anaweza toka hapa atembee huko kwa Esther. Anaweza toka hapa aende huko kwa Mama Brian. Lakini matendo ile mnatenda lazima yote itawekwa hapa. Na ndio Yesu hataki mambo na kuargue na wewe. Video yako ndio itawekwa. Iwekwe pale, ako na hiyo uwezo. Na ndio unaona Mungu ametupa uwezo wa hii. Hii ni Mungu tu ametupa uwezo. Hizi TV tunaona ni example nzuri sana. Hizo movie unaona yako sasa utaiona live. Utajiona kama vile wale watu wakifungulia video ya ordination ya mchungaji, utaona vile walikuwa wanatembea. Utaona Pauline hapa akilia mbele ya madhabahu. Hiyo siku utaona hivyo, utaona ni kama ndio imefika. Utajiona na kiondo sokoni. Lakini watafuata wajue after kiondo sokoni ulikuwa umeenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu Yesu Kristo bado amekaa. Bado amekaa, anawaangalia nyinyi kile mnafanya. Kwa hivyo fanya bidii sana. Unaona hivyo amekaa hapo, ndivyo amekaa pale. Anaangalia faith, matendo yako. Macho yake inaona kila mahali, anaona kile unafanya. Na wakati unadanganya unampenda Yesu, bado ako hapa, anaangalia. Huwezi mdanganya shetani na ujidanganye. Anaangalia, anaona ile siku ya hukumu lazima utapitia mbele zake. Simama pastor. Asante sana. Tupigie mchungaji makofi mazuri hata kwa kutii. Kwa hivyo fuateni huyu Yesu Kristo. Alilipa gharama kubwa. Hata kama utapitia changamoto. Nilitangulia kuwaambia kwamba si ati upatanangi nazo. Isikufanye uasi, isikufanye ukose maombi, isikufanye ukose neno ndani yako, isifanye usiende mbele za Bwana kumlilia. Yesu Kristo aliyapitia mengi. Hiyo njaa tunapitianga, hiyo kukosa, hiyo maumivu tunasikianga kwa mili, Yesu Kristo alisikia mingi. Sijui kama we ungepigwa hivyo ama uone ni babako anafanywa hivyo, sijui ungefanya nini.
Wale watu wanaenda kutazama miili ya watu wao wamepata accident, huyo mtu anakuwa na huzuni mwingi sana akishaona ile mwili vile imefanya. Hata hiyo kitu haitokangi kwa mawazo, huwa ina affect mtu hata to an.